Kristo Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, natumaini Kristo amewaamsha salama. Mmekuwa na siku njema tena ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Kwa neema Mungu ametupa kibali cha kuweza kutafakari kwa ufupi neno lake tena mahala hapa. Ningetamani tujifunze kidogo kuhusu habari ya maombi na jinsi ambavyo maombi yaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya Mkristo, lakini pia jinsi ambavyo maombi yakichelewa yanavyoleta changamoto kwa Wakristo wengi sasa. Na kichwa chetu kinasema mabadiliko ya taifa na maeneo yetu, shughulikia chanzo na sio matawi. Mabadiliko ya taifa na maeneo yetu, shughulikia chanzo sio tawi. Ningetamani tuanze na kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa kwanza na wa pili, ambapo neno la Mungu linasema, Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili, asema basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru mbali na dhambi na mauti. Warumi 8:2 anazungumzia habari ya hakuna adhabu, hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru mbali na dhambi na mauti. Hapa tunakumbushwa jambo kubwa la msingi kabla hujafikia kwenye levo ya kuanza kuomba, ya kwamba maisha yetu kama Wakristo yamejengwa katika sheria maalum ambazo ni sheria za kiroho zinazoamua nini kitokee na kitokee kwa namna gani na kwa nini. Kwa hiyo kama kuna sheria ya Roho wa uzima ambayo hiyo sheria ya Roho wa uzima inabatilisha adhabu ya mauti, maana anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima, hiyo sheria ya Roho wa uzima imefanya kitu kwa hao walio ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu. Unapokuwa ndani ya Kristo, wewe uhuru, na adui hawezi kuwa na uhalali wowote juu yako as long as umeishi sawasawa na maisha ya ndani ya Kristo yanavyopaswa kuwa. Na tunaposogea mbele kidogo, tunaweza tukatafakari pia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 5 mstari wa 9 na wa 10, anaposema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu wetu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa maana ya kwamba hiyo sheria ya Roho wa uzima ambayo tunaizungumzia hapa, ambayo inatuondolea hukumu ya adhabu, ni matokeo ya sisi kununuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Hivyo sisi tu washindi, kabla vita haijatokea, sisi tu washindi tayari. Hivyo ni muhimu ukajua na kutambua hilo kabla hata hujaingia kwenye maombi. Ndugu zangu, unaposoma kitabu cha Daniel mlango ule wa 10, unaona habari pale ya yule malaika aliyetumwa. Daniel 10 kuanzia mstari ule wa 12 na kuendelea, tunaambiwa ya kwamba mkuu wa Uajemi ambao ni roho ya giza alimzuia malaika aliyetumwa na Mungu kumletea Danieli majibu ya maombi ambayo aliamua kuomba kwa siku 21. Kwa hiyo unagundua ya kwamba tangia siku ya kwanza Danieli alipoanza kuomba, Mungu alijibu maombi yake na akamdispatch malaika apeleke jibu. Lakini alipofika njiani katika anga la Uajemi, tunaona ya kwamba huyu mkuu wa Uajemi alimzuia, kwa maana nyingine alimteka nyara akamfungia mahali kwa siku 21 mpaka pale Mungu alipoamua kumtuma malaika Mikaeli ili aende kumfungua huyu malaika aweze kuja kuleta majibu ya maombi kwa Daniel. Ukitafakari katika hali ya kawaida, unaweza ukajiuliza Daniel alikuwa anajisikiaje?
Amefunga, ameomba siku ya kwanza mpaka siku ya 21, kumenyamaza kimya, ni kama Mungu hamsikii. Huenda alikuwa ameshaanza kulalamika, kunung'unika, lakini kumbe kuna kitu kilitokea hapo katikati cha kuzuia majibu ya maombi yake yasije kwa wakati. Hali hii inatukuta sisi wengi katika maisha haya ya Ukristo, na wako watu ambao mpaka sasa wameshakata tamaa kabisa, wanaona kama vile Mungu hasaidii, na wengine wameamua kabisa kumwacha Mungu wakaenda kutafuta msaada kwa miungu mingine. Lakini fahamu ya kwamba Mungu hachelewi wala hawahi, anafanya mambo yake yote kwa wakati. Kwa uvumilivu, bila kukata tamaa, Daniel aliendelea kuomba. Siku ile ya 24 ndiko malaika huyu anakuja, anatoa majibu na anamwambia ya kwamba siku ya kwanza majibu yako yalitolewa, lakini nilikutana na vita. Na pale mwishoni anamwambia niache nirudi ili nikamfuate malaika Mikaeli ambaye bado anapambana na huyu mkuu wa Uajemi. Ndugu zangu wapendwa, lengo langu hasa si kuzungumza habari ya vita hii ya kati ya ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa nuru na huyu mkuu wa Uajemi alichokifanya. Lengo langu kubwa hapa ni kwamba Daniel alikuwa anaomba kwa habari ya taifa la Israeli ambao waligundua kwamba kwa nyakati walizokaa kule Babeli ilikuwa ni nyakati zao wao kuweza kurudi katika nchi yao ya Israeli, na wakaanza kuomba ili yule mfalme wa Babeli awafungue warudi kwao. Lakini katika maombi yale ndipo haya yanatokea, na inaonekana kabisa ya kwamba huyu mfalme wa Babeli alifanya mambo yote kisiasa, kiserikali na kijamii kwa kuongozwa na kupata maelekezo ya mfalme wa Uajemi. Kwa maana hiyo ni kwamba yanayotokea katika ulimwengu wa roho, katika levo ya taifa, katika levo ya mkoa, katika levo ya wilaya, katika levo ya tarafa, kata, vijiji, vitongoji, katika levo ya familia yako, wako wakuu wa giza wa kiroho ambao ndio wanaamua nini kitokee na kwa namna gani kitokee. Na wakuu wa roho wa giza hawa wanafanya kazi na mifumo yetu ya kawaida. Utaona wanafanya kazi kwenye mfumo wa siasa, kwenye mifumo ya serikali, kwenye mifumo ya kiuchumi. Wanaamua ni nani afanikiwe, nani asifanikiwe, ni nani awe na cheo gani, nani asiwe na cheo gani. Kwa nini? Wao wameshafanya maamuzi katika ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine, ndugu zangu, tunayoyaona yakitokea mwilini yamekwisha kufanyiwa maamuzi rohoni. Ni muhimu sana tukatambua hilo. Ndio maana Paulo anasema kwamba ni muhimu kuangalia yale yasiyoonekana kuliko yale yanayoonekana, akijaribu kutukumbusha na kutuelekeza kwamba there is a lot being done in the spiritual realm ambayo anadetermine yanayotokea katika ulimwengu wa mwili. Japo sisi kama wanadamu tunapenda sana kufanyia kazi yale tunayoyaona. Ndugu zangu wapendwa, katika nyakati hizi za uchaguzi, watu wanaomba sana kwa habari ya kupata viongozi sahihi. Wanaomba sana kwa habari ya kuondoa viongozi wasiofaa na kuweka viongozi wanaofaa. Ndugu zangu, kama ambavyo ilitokea katika nchi hii ya Babeli na mfalme huo wa Uajemi, hauwezi kubadilisha chochote kinachotokea hapa katika ulimwengu wa mwili kabla hujabadilisha kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Hata katika familia yako ziko changamoto ambazo mnapitia, yamkini ni katika uchumi, yamkini ni katika social life, watu hawaoi, hawaolewi, au watoto hawana kesho, imeharibika, mambo hayaendi katika familia. Acha kupambana na wale unaowaona, tafuta chanzo cha hiyo hali unayoiona kwenye familia yako, kwenye mtaa wako, kijiji chako, kwenye mkoa wako, kwenye taifa lako. Tafuta kinachotokea nyuma ya pazia katika ulimwengu wa roho. Ukishughulika nacho hicho kutoka ulimwengu wa roho, ndipo sasa utaweza kuweza kufanikiwa kuweza kubadilisha hali inayoonekana. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana tuliposoma pale mlango wa 5:9-10 anasema nao waimba. Nani hao? Malaika. Nao waimba wakisema, wastahili wewe kifungua cha kitabu, kwa maana wewe Yesu ulichinjwa na kwa damu yako ukawanunua watu wa kila lugha, kila kabila, kila jamaa na kila taifa, na ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani. Maana yake tuliponunuliwa kwa damu ya Yesu, hatukununuliwa tu ili twende mbinguni. Hapana, tulipewa wajibu, wajibu wa kikuhani na wajibu wa kifalme. Maana yake wajibu wa kifalme ni kuweza kumiliki na kutawala vya dunia hii, lakini wa kikuhani ni kuweza kumiliki na kutawala vya kiroho na vitusaidie katika ulimwengu huu. Hivyo wewe kama mfalme na kuhani, hakuna hukumu ya adhabu juu yako, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imekuweka huru mbali na dhambi na mauti. Na tunaambiwa kule kwa Wagalatia 3:13 kwamba Kristo alitukomboa na laana ya torati.
Hivyo unapoingia katika mahakama ya kimbingu lazima uende kumwondoa yule mkuu wa giza anayetawala eneo lako, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye taifa. Lazima uingie katika mahakama ya mbinguni, umwambie Mungu, nakushukuru kwa kunipa neema kuwepo mahali hapa, na umenifanya kuwa mfalme na kuhani, napaswa kumiliki na kutawala juu ya nchi, lakini ili nimiliki kutawala juu ya nchi lazima ulimwengu wa roho huo unatawaliwa na wewe kwanza. Hivyo ninaiachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho wa taifa langu. Umwangushe hiyo damu, imwangushe huyo mfalme, huyo mkuu anayetawala kumiliki anga la ulimwengu wa roho wa nchi yangu, anga la ulimwengu wa roho wa mkoa wangu, anga la ulimwengu wa roho wa wilaya, wa kitongoji, wa familia yangu. Umweke chini ya miguu yangu sawasawa na ahadi yako ulionipa ya kwamba umenipa mamlaka ya kung'oa, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza na hatimaye kupanda, kujenga, kule kwa Yeremia 1:10-12, ili nisimamishe mapenzi na makusudi yako. Ukishafanikiwa kwenda kuangamiza kabisa na kuharibu kabisa huo ufalme wa nguvu za giza katika eneo lako husika, lakini ukiwa makini pia, usiende kupambana wewe, usiende kung'oa na kuharibu na kuangamiza kwa jina la Yesu hawa wakuu wa giza na wakuu wa anga. Hapana, jifunze kuomba kwa namna ya tofauti ya kuwa salama. Jifunze kulituma neno la Mungu liende, maana amesema yeye hulituma neno lake ili liende kutuponya na kutuondolea maangamizi yote. Na akasema katika Isaya 55:11 ya kwamba hilo neno lake akilituma halirudi bure, linakwenda kufanikiwa katika yale yote aliyoliagiza. Kwa hiyo ni muhimu ujifunze namna ya kulituma neno, maana huwa linakwenda. Linakwendaje? Utapata majibu yako kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 20, akisema muhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari kulitenda neno lake, mnaoisikia sauti ya neno lake. Kwa hiyo wewe unapolitamka neno fulani ambao ni ahadi ya Mungu juu ya jambo fulani, malaika wake wanakuwa activated kwenda kuhakikisha neno linafanyika kama ambavyo umetamka na kama Mungu alivyoagiza, na lazima lifanikiwe. So ukiachia damu ya Yesu ukaituma ikaenda kufanya kile ambacho umekitamka, ukaachia neno lake ende kutenda kile ambacho umekitamka, maana yake mkuu wa giza wa taifa la Tanzania ataangushwa na kuko chini ya miguu ya wote walio watakatifu chini ya Kristo. Na kisha unapomwangusha huyo mkuu wa giza, hakikisha unaachilia hiyo sadaka ya damu ya Yesu na neno la Kristo kuisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai katika anga la Tanzania, katika anga la mkoa wako, katika anga la wilaya yako, tarafa yako, kata yako, kijiji chako, kitongoji chako, familia yako, ili hilo anga limilikiwe na ulimwengu wa roho wa kimungu, jeshi la malaika wa mbinguni, wale wanaofanya kituo ili kuwazungukia wamchao Bwana ili kuwaokoa, lipate kumiliki na kutawala eneo lile na kuachilia madhabahu ya kimungu na sadaka za kimungu zinene katika eneo lile. Ndipo sasa unaposimamisha kile cha Mungu kitasimama. Unapoamuru kwamba viongozi wasiofaa, viongozi wale ambao wanafanya maovu, wanaoletea nchi hasara, wanaoletea eneo hasara, wale ambao wanasema kabisa ya kwamba haki huinua taifa lakini dhambi ni aibu kwa watu wote, wanaofanya dhambi na kuleta aibu juu ya taifa, ukiamuru kwamba damu ya Yesu iwafute katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili wa hicho wanachokifanya, iwe ni kisiasa, iwe ni kiuongozi, hayo yatatokea. Na yakitokea, Mungu atasimamisha wale ambao wamewakusudia na watadumu, kwa sababu ile nguvu iliyowaweka hao wanaofanya maovu imekwisha kuondolewa. Lakini ukiamua kuomba kuwaondoa hao waliopo sasa, huku nguvu inayowapa nguvu wao kuwepo kwenye eneo waliopo bado ipo, huwezi kufanikiwa. Sadaka na makafara yaliyotolewa katika taifa, katika maeneo mbalimbali tunayoishi, zina nguvu ya kunena na kuwaweka hapo walipo, na zina uhalali wa kuweka walipo. Lakini unaposhughulika na ulimwengu wa roho wa giza ukauteka na kusimamia ulimwengu wa roho wa Mungu katika maeneo yale au katika taifa lile, sasa hapo kunakuwa hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Na ile mamlaka tuliyopewa ya kung'oa, kuharibu, kuangamiza na kuteketeza inatenda kazi pasipokuwa na mashaka. Ukitamka na kuamuru vinatokea. Hivyo sasa ni kuombe mwana wa Mungu, unapoomba kwa habari ya taifa, sasa hakikisha kwamba umefuata utaratibu huo, umefuata ile spiritual principle na spiritual engagement inayokupa huo uhalali wa kuweza kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, hatimaye kupanda na kujenga.
Saa hii unapokwenda kuachilia sadaka ya damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho wa Tanzania, ili hiyo sadaka iende kufuta na kunyamazisha kimya sadaka za damu za namna mbalimbali, sadaka za vyakula, vinywaji, fedha na maneno ambazo zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na penye ulimwengu wa mwili kuna kategori mbalimbali. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna anga, kuna ardhi, kuna chini ya ardhi, kuna maji na chini ya maji. Kote humo sadaka hizo zinatolewa na yanatamkwa mambo yao wanayoyatamka. Ni muhimu uachilie hiyo sadaka ya damu ya Yesu sasa, ifute kabisa hizo sadaka nyingine zote na kuzinyamazisha kimya katika maeneo yote hayo, katika eneo la ulimwengu wa roho, lakini katika eneo la ulimwengu wa mwili ambao lina anga, lina ardhi, chini ya ardhi, kwenye maji na chini ya maji. Uachilie sadaka ya damu ya Yesu ifute na kunyamazisha kimya hizo sadaka zisiendelee kunena katika maeneo yote hayo. Na unapofanya hivyo sasa, hatua nyingine, uiachilie hiyo sadaka ya damu ya Yesu iende kunena mema sasa, yale ambayo unayataka kwa ajili ya eneo husika unaloliombea wewe, ili inene mema katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, tena kwenye anga, kwenye ardhi, chini ya ardhi, kwenye maji na chini ya maji, ili inene mema na kusimamisha yale ambayo unayaomba yatokee. Kwa namna hiyo utakuwa umefanya maombi yenye matunda. Unapokwenda kumsimamisha Daudi wa taifa, unapokwenda kumsimamisha Joshua wa taifa, unapokwenda kumsimamisha Nehemia au Yehu au Daniel wa taifa hili, atakwenda kusimama katika msingi ulio imara wa neno, na damu ya Yesu itamlinda na kumtunza, kwa sababu kinachotawala ulimwengu wa roho ndicho kile ambacho Mungu ametamani kitawale katika taifa letu. Baba Mungu wetu akubariki, na damu ya Yesu ikulinda kutunza, Roho Mtakatifu ikufundisha, lakini pia zaidi hasa namna ya kutumia neno la Mungu kuwaactivate malaika ambao wako tayari at our disposal kufanya kazi pamoja na sisi. Mungu aliye hai akutunze na kukulinda wewe uliyechaguliwa na Mungu kuomba kwa ajili ya taifa hili. Oh, Mungu akupe neema ya kulindwa. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Lakini zaidi watakuchukua mikononi mwao, usiukwae mguu wako katika jiwe. Kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atakulaza, kando ya maji ya utulivu atakuongoza. Gongo lake na fimbo yake vitakulinda wewe, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Naomba umtie nguvu, umuimarishe, achilia huo wito wa kusimama katika taifa hili, kuomba na kusimamisha mapenzi na makusudi yako. Hiyo damu ya Yesu inayonena mema, e Bwana, imfunike mtoto wako huyu, imtunze na kumtia nguvu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, unatufundisha kuomba itupasavyo. Au tufundishe kuomba itupasavyo katika hali ya kubadilisha taifa la Tanzania na kulisimamisha katika nafasi ambayo umeikusudia. Asante Bwana, maana neno lako halitakurudia bure, bali itakwenda kufanikiwa katika yale yote ambayo umelituma. Utaizaa Tanzania mpya yenye watu wanaokucha wewe na kutegemea wewe. Katika jina la Yesu Kristo, wabarikiwe mpaka washangae. Amen. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu. Tukutane wakati mwingine. Amen.